Na watu na mafanikio makubwa sana zaidi ya Chino wapo na hawajafanyia promotion mafanikio yao. Mimi kuna vitu navioni wewe huwezi kuvijua kwa sababu sijafanyia promotion hicho kitu. Wewe unajua mi benki na account yangu ya benki na shilingi ngapi unajua? Lakini nikiamua kukuonyesha hivi ina maana si ndio utajua? Lakini kama sitoamua kuonyesha hautojua. Sijui unanielewa? Wewe unajua labda kama mimi namiliki nyumba ya bei gani unajua? Na nyumba ninayo. Lakini hujui nyumba ya bei gani. Hawa hujui nyumba iko wapi kwa sababu sijaamua. Ila nikipost Instagram bana, hii ni nyumba yangu nimeipata kutokana na kazi ya muziki na ina maana ndo utajua. Lakini kama sitoamua ujue hautojua. Kwa hiyo kuna design za watu wawili tofauti. Ye Chino ni msanii, kwake ni sawa kufanya vile kwa sababu inamuongezea vitu, biashara na nini, thamani, sijui unanielewa. So yeye ndo anajua kapata vipi. Cha msingi sisi tumemwona Chino akiwa na haso na tunamuona Chino akiwa amefanikiwa. Kwa hiyo hata wewe amini kwamba una haso utapata. Mwana FA anakuambia ukiwa na siku ya kutafuta na siku ya kupata ipo. Wewe huwezi kukaa tu hivi eti ukawa unaomba tu Mungu. Mungu, wewe kilichokutoa huko kunifuata hapa mimi nini? Una haso. Utatoka hapo utamfuata msanii mwingine, utamfuata producer mwingine, ndio mafanikio hayo unatafuta. Kwa hiyo siku wewe ukionekana unaishi kwenye nyumba nzuri, ukionekana una gari kali nini, watu wataki kushangaa kwa sababu umeonyesha haso yako na umeonyesha ulichokipata. Hiyo pia ni
Lakini kila msanii ana hustle, Mr. T Touch.
hawapate wanachokitaka. Au unataka wote wapate kwa pamoja? Wewe umewahi kuona hiyo?
Wengine wana doubt, mbona mafanikio yamekuwa haraka sana kwa bwana Kid
Sawa. Si Mungu kambariki. Mafanikio yamekuwa haraka vipi? Kwani wewe Chino unadhani wa leo yule? Chino yuko toka enzi za Fiesta miaka 2012. Wewe unajua wewe 2012 ulikuwa unatangaza? Sasa unashangaa nini? Mwenzio ana dance toka kipindi hicho kina Rich Mavoko anatoka hadi leo, sasa unashangaa nini? Hizo ni neema tu zina Mungu anakupangia unapata. Wewe 2012 ulikuwa wapi?
kwa form
Mwenzio ana dance. Sasa leo utamshangaa akiwa na range, akiwa na si kitu cha kawaida. Mimi natengeneza hiti 2011. Wewe 2011 ulikuwa wapi? Leo hii ukiona na kitu fulani au na jumba la thamani nini utashangaa nini sasa? Si hasu zangu nimezionyesha na mafanikio yangu yameonekana. Au unataka kuongea nini?
6. Tukisalia hapo hapo kwa bwana Chino Kid bana. Hivi unahisi mafanikio yake ndio yanachagiza hizi beef kila siku za yeye kati yake yeye na Marioo?
Hiyo sasa sijajua, sijaingia kiundani kwa sababu mimi sijui maisha yao wanaishije. Kwa hiyo nikisema ndatia neno, mimi ninachojua wao ni watu waliungana wakatengeneza kitu kikawa kikubwa. Kwa hiyo kuhusiana na hata walivyoungana mimi sijui, na wanavyotengana pia mimi sijui, lakini cha kuwashauri ninacho ni kwamba safari ya maisha ni ndefu. Leo tuko 2024, lakini Mungu anaweza akatujalia uzima. Kuna miaka 10 mbele, kuna miaka 20 mbele. Watu wote waliogombana walishaga kupatana. Kwa hiyo mwisho wa siku hizi mambo za kitotototo wapige chini, wafanye kazi tu wote. Huwezi kujua ya Mungu mengi, mnaweza mkafanikiwa zaidi au mkafeli wote. Hivyo vitu vishatokea sana by the way. So kuna watu walifaulu zaidi, kuna watu kama unakumbuka kina Diamond ashagombana na kina Bob Junior, sijui kugombania jina nini, lakini leo si wale wanaongea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni ndio maisha yenyewe, yani vina round vinarudi pale pale. What goes around comes around. Cha msingi wanatakiwa kuwa smart tu, hamna kitu kingine.
Ushawahi kutamani labda kukaa nao wewe kama brother, kamaliza hii mitikasi yao?
Marioo rafiki yangu, Chino rafiki yangu, lakini nikikutana nao wote tunaongea stori zingine, hatuongei stori zao wao, kwa sababu mimi sio mahakama. Wala unaweza kumuongelesha mtu kitu ambacho akaona hasa bro inakuwaje, mbona anaingilia vitu vyetu, mimi najua nimekosana naye vipi au yeye kanikosea kitu fulani. Kwa hiyo hivyo vitu watavimaliza wenyewe, lakini kama naweza kugusia labda yeye Chino au Marioo aniongeleshe kuhusiana na hicho kitu, lakini nitawaambia bwana, lakini Hivi vitu hivi kwa experience yangu mimi hivi vitu vinaishaga. Kwa angalieni namna ya kuwa smart basi.
Ukiangalia sasa hivi kwa tathmini yako, mziki wa Bongo Flava unaenda viral sana. Na tumeona mara kadhaa watu ambao wanachagiza huu mziki kwenda mbali ni nyema producers, lakini pia directors ambao wanafanya kazi za muziki. Tobo la International limekuwa likipigiwa kelele toka muda mrefu sana, lakini this time around tumeona kimekuwa ni kitu fulani rahisi sana kulingana na namna ambavyo wasanii wetu wanaupeleka mziki international. Msanii kama Diamond Platnumz,
Mziki umeanza kwenda international zamani wewe. Wewe ndo unacho confuse.
lakini sasa hivi
Ni kwamba vitu vilikuwa havina matangazo. Kuna watu mwanangu nyimbo zao zimelia zamani. Kuna wasanii sema sasa wewe unaongelea njia ya kukiweka hicho kitu kwenye mfumo ili watu wajue kwamba hivi vitu vinafanyikaje. Huyo Saida Karoli amepiga show miaka hiyo. Unanielewa? Miaka hiyo kapiga show na bado mziki wake huo ulikuja ku transform mziki mwingine. Kwa mfano ukisikiza nyimbo kama Darasa Maisha na Mziki, usikii kama kuna tone fulani za Saida Karoli. Kwa hiyo imagine huyo ni msanii alienda nje akafanya show, sawa? Alafu huyo msanii nyimbo zake zinakuwa watu wanazisample kutengeneza mziki mpya, ina maana alitengeneza ustrong kiasi gani. Lakini sasa hivi imekuwa yani, wewe ni kwa mfano nikikuelekeza kitu kimoja. Zamani kuna wasanii walikuwa wanafanya vitu vikubwa ambavyo hata wasanii wa sasa hivi hawavifanyi, lakini havikuwa kwenye macho ya watu kwa sababu unakuta wasanii zamani hawakuwa na hizo nani za kushuti na nini nini. Umemwona yule Juma Nature? Juma Nature mimi nishawahi kumshuhudia ametembea na watu kutoka kama hapa mpaka labda tuseme Mlimani City. Yani jopo la watu linamfuata nyuma na ni miaka hiyo, lakini hakushuti hakufanya nini. Sijui unanielewa. Kwa hiyo hivyo vitu unaweza ukaona kama mbona sasa hivi Juma Nature labda afanye hivi afanye hivi. Yaani ni vitu ambavyo alishavifanya, lakini kuviweka kwenye njia ile sasa bwana, hii ni documentary ya Juma Nature. Juma Nature sasa ndo zinaanza kuonekana hizo show zake alizokuwa anafanya nini nini, hii labda ilikuwa Arusha, ilikuwa wapi, ilikuwa wapi. Unajua kuna kufanya kitu na kukipublish ni vitu viwili tofauti. Unaweza kuwa unafanya kitu kikubwa. Kuna swali nimeulizwa ndani kwenye Planet Bongo, maproducer sasa hivi mna sign, unasikia nyimbo inamtambulisha producer, lakini zamani hazikuwepo. Kwa hiyo sisi tumekuja na ile, tumekuja kukirasimisha hicho kitu zaidi, yani kwamba oya producer, mtu anasikia touch, anaposikia anataka hii touch ni nini? Sio, umeelewa? Kwa hiyo pale anaelewesha touch ni producer, unaposikia hii beat ndo yeye katengeneza, kafanya hiki na kwa hiyo mtu anapata kuelewa. Lakini je, mimi ni mtu wa kwanza kufanya production? Yaani kukifikisha kitu, elimu ile kwamba oya, sikilizeni hii nyimbo inalia Nigeria. Mimi nimepata taarifa juzi, kuna mtu wa Nigeria, ni rafiki yangu, sio wa Nigeria, ni wa hapa Bongo lakini anaishi Nigeria. Anasikia nyimbo ya Singeli ya Bongo inalia Nigeria. Lakini msanii mwenyewe anaweza kuta hajui.
ilikuwa ngoma ya msanii gani?
Google.
Sasa ndio ulisikia bwana T.
Wewe si ndo tumejibu sasa nyimbo ya msanii gani?
Google, wewe mwandishi gani ufuatilii vitu?
Sasa tunafuatilia hata mimi.
Ina maana ni mvivu. Fuatilia, nakupa mtihani alafu utaniambia.
Basi neno la mwisho kwa mashabiki kulingana na huyu msanii wako ambaye tunamrelease leo.
Aje aseme mwenyewe.
Baba. Tuko live.
Useme neno la mwisho kwa msanii wakati msanii mwenyewe yupo.
Tunaendelea na exclusive baba. Watu ambao wanatamani kukufahamu labda mzee wangu, mashabiki, kwa sababu umekuwa ni kama upcoming artist sasa hivi.
Mimi naitwa Maximum TZ, mwanamuziki mpya Bongo Flava. Yeah.
Unafanya muziki wa aina gani?
Mimi nafaa Bongo Flava. Hiyo mingine tu inatokea ni radha, lakini mimi ni mwanamuziki wa Bongo Flava.
Kuna mtu labda anatamani kufahamu labda mlilink up vipi na producer Mr. T Touch.
Na Touch kitambo. So jua sio sanii tuna hustle bana, tuende kwenye mastudio hapo. Kwa hiyo tulijuana muda mrefu sana. Kwa nafikiri mpaka umefika muda nikawa msanii wake, nafikiri aliona kwamba anastahili kuwa msanii wake. Ifika muda sahihi of course. Yeah.
Kipindi unakutana na Touch labda ile face to face time, labda Unajua kuna ile mkikutana lazima mkae kwanza mbolo muongee mawili matatu. Neno gani ambalo alikupa Touch ukalinoti mpaka sasa hivi ukiwa unafanya mitikasi yako yote uweze ukalisahau?
Aliniambia tupambana, muziki sio mwepesi. Hustle, yani wewe pigana kweli kweli, mwisho wa siku kila kitu kitaonekana. Yeah.
Sasa hivi tumeona una hii comeback yako mpya, tunaweza tukasema hivyo kwa sababu ni ngoma ambayo umeingia mjini, umekuja nayo kwa ukubwa. Listen to ushasikia ngoma nyingine ambazo huenda watu hawazifahamu, lakini tunaweza tukasema comeback kwa sababu imekuja kwa ukubwa, umekuwa released kama msanii mpya wa Mr. T Touch, tunaweza tukasema hivyo. Matamani yako ni yapi ili tuendelee kuona labda muziki mingine, collaboration na wasanii wengine?
Mimi nafikiri unajua ndoto ya kila mmoja kwa anachokifanya ni kufanikiwa, umeona? Mimi matarajio yangu muziki ufike mbali, na nafikiri nimeandaa vitu vingi sana vikubwa ambavyo watu hawafahamu. Yeah, kwenye usimamizi mzuri wa Mr. T Touch. Na ukiachana na Mr. T Touch kuna kampuni pia inaitwa Fefe Africa ambayo pia tunafanya nayo kazi. Wao wananisupport pamoja na Mr. T Touch. Kwa hiyo tumeandaa kazi nyingi na nafikiri tutakuwa na consistency nzuri. Yeah, tutakuwa na mwendelezo mkubwa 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 kabisa. Kabisa kabisa. Yeah.
Before Mr. T Touch haja kusign, ulikuwa unatamani labda kuwa signed na record label nyingine hapa, kwa sababu tupo based Tanzania na record label kubwa kama WCB, Konde Gang, Kings Music as well.
Unajua bana, msanii anapokuwa na hustle, nafikiri kila mtu anajua maumivu ya kuhustle. Chochote kinachokuja mbele yako ambao unahisi hichi kinaweza kunisaidia unatamani. Kwa hiyo huwezi kuniambia wakati niko na hustle na hangaika sijui nitatua wapi, alafu itoke lebo kama WCB labda huko Konde Gang wanataka kufanya kazi na mimi alafu niseme oh mimi sihitaji. Hamna kitu kama hicho. Umeona? So ni ndoto za kila msanii ambaye ana hustle, anaishi kuwa sehemu nzuri. Umeona? Kwa hiyo mimi nilipo kwa sasa hivi nafikiri ndio nilipokuwa nastahili. Lakini ni kila msanii anaishi kuwa sehemu nzuri ili aweze kufanya kazi zake za sanaa. Yeah.
Kazi yako hii inajaa hivyo ndo kazi yako ya kwanza.
Yeah.
Kuna kazi zingine ambazo unaweza zikatoka kabla hatujafunga huu mwaka 2024.
Of course, kabisa. Lazima tutatoa nyimbo kabla ya kufunga mwaka.
Vipi kuhusu album na EPs?
Hivyo vitu ni muda ukifika, kwa sababu sio muda wake. Tumetoa nyimbo sasa hivi tunaipambania, tunaipigania, tunaandaa na kazi nyingine. Unajua bwana, masuala ya album au EP ni the way msanii una shine vipi. Kwa sababu mimi nikucheki ni msanii mpya ndo nimeanza. Kwa hiyo siwezi hapa nikaanza kuongelea bwana next week labda tunatoa album, tunatoa EP. Mchizi vipi na ngoma hata bado hajafika popote ndo watu wanaanza kuijua, wanaanza masuala ya EP. Kwa hiyo nafikiri tuko kwenye mipango mikubwa, vitu vyote tutaviona muda ukifika. So, tumeanza na hiyo collaboration, kuna nyimbo nitatoa za peke yangu, kuna collaboration nyingine, nyimbo nyingi nyingi zitatoka. Kikubwa ni swala la muda tu. Yes bro.
By the way, kwanza mimi nikupe hongera sana. Ni msanii mpya lakini you are looking like a pop star.
Yeah, shukrani, nashukuru sana.
Tunazingatia vitu gani mzee wangu kwenye kudrip, lakini pia kuhakikisha kwamba hata tukipita sehemu fulani tunaonekana tofauti kabisa na raia wengine?
Kushine tunajua msanii mtu ambaye anakuwa ni mtu special tuseme. Unajua tofauti awe na shabiki. Kwa hiyo mimi huwa nazingatia kushine kila siku, mimi na shine napendeza, mradi nione kwamba yeah, mimi na shine tu.
Kwa hela zetu nyingi sana tunawekeza kwenye kudrip.
Kabisa kabisa kabisa. Kabisa yani. Kabisa bro.
Nikicheki hapa ubaridi mwingi sana mpaka chini hapa, kwa haraka haraka tu labda unaweza kumsanua shabiki yako, unaweza kaa tumekosti bei gani full dress code?
Hayo mambo bwana tuachane nayo. Mimi mpya bwana, vitu nisivilete bwana. Mimi mpya watu kikubwa support kazi yangu, support wimbo wangu mpya nimetoa na Jaiva, unaitwa Nimejipata. Wanifuatilie kwenye mitandao yangu The Maximum TZ, wakanisupport. Nafikiri baada ya mimi kuzidi kushine vitu vingi watu wataviona. Kisa hizi mapema sana nikianza mbwembwe kote si imenua milioni si bwana. Hivyo vitu naomba tuviweke pembeni kwanza.
Okay, Jaiva ni moja kati ya wasanii ambao anafanya vizuri sasa hivi, hata amefanya vizuri na ngoma yake Mtoto kwa Utaka amefanya vizuri Nigeria na nini. Bila ya kupepesa macho, uko na respect kwa Jaiva sawa tu, unajua iko nayo, lakini vipi kwa ngoma ambayo umeitoa, unahisi Jaiva ana nafasi kwako? Yani umemfunika kwa kufunika?
Bro, mashabiki ndo anajua nyimbo ni kali.
Yeah.
Unajua kila mtu anaongea cha kwake. Mkisema dai bwana mwanangu kicheki ni msanii mpya lakini mule umeua mchizi, unajua kama haonekani. Mwingine anakwambia dai bwana Jaiva noma, umeona alivyokuficha mule. Lakini vyote sisi tunasema ni baraka. Kikubwa tutaka watu wapokee wimbo ufike sehemu sahihi. Kwa hiyo ndo maana mimi nilimtaka Jaiva au niliwishi kwenye ule wimbo awepo Jaiva kwa sababu najua ana nguvu, ni msanii mkubwa. Kwa hiyo amenifunika, amefanya nini, kikubwa tu nilichokitarajia kimekuwa.
Okay, najua ni dream ya kila msanii kufanya ngoma na msanii mkubwa.
Yeah. Of course bro. Kabisa bro.
Wewe wakati kwenye ndoto zako za kila siku kwamba nikiwa star lazima nifanye ngoma na star fulani. Star gani ndoto zako kufanya naye collaboration?
Bwana. Mimi nafikiri bwana msanii yoyote tu ambaye anafanya vizuri na ambaye nahisi anaweza kwa sababu unajua hizi nyimbo tunapokuwa tunarekodi kuna muda nyimbo nakwambia kabisa bwana umu akae platform labda, unajua bwana umu akae Rich Mavoko, umu akae Nasibu, unajua yani nyimbo yenyewe nakwambia kabisa unaweza ukafanya lisingeli ukaona hapa nikimweka voice inakuwa noma, unajua Kwa hiyo wasanii wote ambao wameshine mimi nilikuwa na wish kufanya nao. Yoyote atakayekuja kulingana na wimbo mimi nitafanya naye, kwa sababu sina upande wote, sifungamani na upande wote. Kabisa bro.
Sisi kama Watanzania lakini pia kama wapenzi wa muziki wa burudani kutoka Tanzania, waga msanii anapotoka mpya bana, waga tunaanzaga kusikiliza zile sound zake za mwanzoni.
Ya kabisa.
Hii ngoma yako ni ya Bongo Flava umesema, lakini pia